ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu na yule ambaye sio Muislamu, ni msimulizi wako yule yule Sheikh Mwaipopo. Napenda niendelee kutoa wito na tangazo kubwa kabisa, mnadi wa Mwenyezi Mungu. Kama alivyotueleza Mungu, liwepo kundi miongoni mwenu linaloamrisha mema na kuyakataza mabaya. Dibeti yetu ya mwezi huu wa 11, tunakuombeni sana sana Waislamu wa nchi za nje na Tanzania na Afrika na duniani, tuwe macho kufuatilia dibeti hiyo. Dibeti itakayohudhuriwa na watu mbalimbali duniani. Watakaoshiriki dibeti ni viongozi wa madhehebu mbalimbali, ikiwemo wachungaji, mabishop ambao ni mapastors na mabishop, ikiwemo mitume na manabii mbalimbali kutoka Tanzania na mikoa mbalimbali. Mada iliyowekwa ni kuzungumzia Christmas, je, ni kuzaliwa kwa Yesu? Na mada ya pili itakayozungumzwa ni Mtume Muhammad, nani aliyempa utume? Hizi ndio mada zitakazozungumzwa. Lakini ikiwa kama mdau wa Uislamu, ndugu zangu, elimu ni kitu kikubwa sana. Siku moja nataka nikupe homework. Watu wanasoma sasa. Waislamu, hii mijadala ndio inatufanya watu wajue. Na kusoma sio mpaka ukae darasani unaandika kwenye blackboard. Kusoma hata kusikiliza ni kusoma, kutembea ni kusoma. Sasa tuliwahi kuulizwa swali hili na mchungaji mmoja. Tumetokea South Africa, tumeenda nchi moja inaitwa Swaziland. Swaziland kwa mfalme Mswati, nchi na Waislamu wachache wasiokuwa na dini wengi, Wakristo nao sio wengi sana. Alituuliza askofu mmoja au bishop mmoja akasema, nyinyi Waislamu mnataka mimi niwe Muislamu? Tukamwambia ndio, sio sisi tunataka, Mungu ndio anataka, kwa mujibu wa Qur'ani 30 aya 30. Uelekezo soko katika dini iliyokuwa sawa sawa. Kwa hiyo sio sisi, dini hii ya Kiislamu ndio dini Mwenyezi Mungu ameumbia watu wote, inayoendana barabara na maumbile ya mwanadamu na wala hakuna mabadiliko. Tukampa aya hii, kwa Mungu ndio ametaka, sio sisi. Akasema sawa, lakini nakuulizeni swali moja mniambie. Nimeangalia historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, amepewa utume ana miaka 40. Tukamwambia ndio. Ameoa mke wake wa kwanza yeye ana miaka 25. Tukamwambia ni sawa. Wakati ameoa akiwa na miaka 25, Maka na Madina hakuna mtume, Qur'ani haipo, Uislamu hakuna. Yeye ndio anaanza kuwahubiri watu akiwa na miaka 40. Swali, wakati anaoa mtume kabla hajapewa utume, Uislamu hakuna Maka na Madina, alifunga ndoa kwa kutumia dini gani? Kitabu gani? Wakati wa Qur'ani haipo. Vilikuwepo vitabu vitatu, Torati, Zaburi na Injili. Alifunga ndoa kutumia dini gani? Uislamu haupo, yeye hajapewa kitabu, miaka 40 bado. Nani alifungisha ndoa hiyo? Waislamu hakuna. Alifunga ndoa kwa kutumia kitabu gani? Qur'ani haijashuka, yeye anaoa. Ili swali lilikuwa ni swali mtambuka, lakini kwa uwezo wa Mungu tulipita vizuri na tukajibu. Walisilimu watu 83 pale Swaziland kwa muda wa siku 7. Sasa mijadala hii ndio mijadala ambayo inafanya watu wanaujua ukweli, watu wanasimama katika haki. Kwa tunaomba Waislamu, kuendesha mijadala ni gharama kubwa sana, kubwa sana, na bahati mbaya, bahati nzuri hatuna vyanzo vya kiuchumi. Kwa tunaomba Muislamu yote atakayetaka kutudhamini kulipa ukumbi ni shilingi milioni 2 sawa na dola 1000. Bado kuna viti vya kuweka mle, bado kuna saundi ya kufunga ambayo ni nzuri ya ndani, bado kuna mambo mengi, matangazo ya flyers, magari kupita. Takriban kama milioni 10 bajeti yetu tunahitaji kwa Waislamu, Na Waislamu kama watasimama, naamini jambo hili litafanyika. Tunakuombeni sana Waislamu, mtusaidie, mtupe support ili tuweze kukamilisha ili zoezi na tufanye mkutano mkubwa wa aina yake. Uislamu ni dini ya Mungu na inajieleza. Kwa hiyo ushindi wa Uislamu ndio ushindi wetu wa kwenda peponi. Kwa hiyo tunakuombeni sana, kama Muislamu yupo nje ya nchi, yupo Tanzania, yuko popote, anaweza akawekeza kwa Mungu, sio kwangu, kwa Mungu, basi nafanya hivyo. Na haya sio ya kwangu, ni Mungu anayeeleza katika Qur'ani sura Toba sura ya 9 aya 111. Mwenyezi Mungu anasema amenunua kwa waumini nafsi zao na mali zao, watoe wakipigania dini ya Mungu ili na Mungu akawalipe pepo. Wanaopigana katika njia ya Mungu wanaua na wao wanauawa. Na hii ndio ahadi aliyochukua Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, Mungu amehimiza watu watoe nafsi na watoe mali zao ili Mungu siku ya kiyama sasa akawalipe pepo. Lakini wakati wa kutoa nafsi bado hujafika. Wakati wa kutoa nafsi bado, ukifika tutatoa, lakini bado haujafika. Wakati uliopo ni wa kutoa mali. Sisi tumetoa nafsi na elimu zetu. Kwa tunahitaji mtu support Waislamu ili tuweze kukamilisha debate yetu hii tukufu ambayo itakuwa na viongozi na wahubiri mbalimbali wa kitaifa na kimataifa. Na Mungu atakulipeni na Mungu atakubarikini. Wako watu Mungu amewajalia uchumi mzuri sana, fanyeni Waislamu. Wako waliopita kabla yetu maswahaba radhiallahu anhu, kina Uthman bin Affan. Uthman bin Affan katika vita ya Tabuk, yeye alitoa pesa, akatoa dhahabu zake, akatoa farasi, akatoa ngamia ya kwenda kuchinja katika vita na farasi za kupanda viongozi wa kivita. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam aligeuza vipande vyake vile vya dhahabu kwa mkono wake wa kuume akisema, kuanzia leo Uthman bin Affan hakuna tena cha kukushinda. Kwa maana nzima Uthman moja kwa moja janna, Rasuli anambashiria pepo kwa kazi aliyoifanya, aliubeba Uislamu mabegani mwake, hakufanya mzaha. Kwa tunakuombeni na nyinyi Waislamu, tunanadi, bebeni dini ya Mungu katika mabega yenu na Mwenyezi Mungu atakunusuruni siku ya umri kiyama inshallah. Na baada ya debate hiyo tutakuwa na dua ya kuombea wahubiri wenzetu na mashekhe mbalimbali waliotangulia mbele ya haki. Na hapo hapo inshallah atakayetaka kusaidia sole, namba zetu ziko hapo zinapita za WhatsApp hizo hizo ulipo duniani unaweza ukanipigia au unaweza ukatuma chochote kwa M-Pesa. Hiyo ni M-Pesa, jina litatoka Saidi Mwaipopo, jina litatoka Saidi Mwaipopo. Na wallahi kama unaweza kutoa wewe toa wewe, wala usisubiri kufanya donation. Waislamu, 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 mihadhara ndio imeleta changamoto duniani. Waislamu, toka nimeanza Mwaipopo binafsi kufanya kazi ya Mungu, zaidi ya watu 20,000 nimewatia katika dini. Hivi 20,000 Waislamu, sio mtaa mzima huo, sio mji mzima, sio wilaya nzima hiyo. Waislamu, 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 simameni tufanye kazi ya Mungu. Sisi ni maskini sana kina Mwaipopo. Mtu anauliza kwani hapa Tanzania hakuna matajiri? Wengi sana tena Waislamu. Lakini nataka nali niliseme japo kwa nikiagusa watu wanachukia. Tanzania Waislamu wengi ni wafadhili wa mipira. Mfadhili wa timu ya Simba ni Muislamu. Mfadhili wa timu ya Yanga ni Muislamu. Mfadhili wa Azam ni Muislamu. Timu tatu hizo wafadhili wote na wadhamini ni Waislamu. Lakini sijawahi kuona Muislamu amejinadi akasimama akasema ninafadhili sasa Uislamu kwa wazi liwalo na liwe, kama wanavyojitoa kwenye mipira. Ni kweli ni biashara, lakini wallahi billahi biashara ya mpira hailipi hivyo kama inavyolipa dini. Biashara ya mpira hailipi kama inavyolipa dini ya Mungu. Dini ya Mungu inalipa duniani, inalipa na kesho akhera. Hawi mwenye kufadhili dini ya Mungu ikatangazwa dini na akawa fakiri na Mungu akamfakirisha, hayupo. Hawi mwenye kufadhili dini na Mungu akafilisi mali yake, hayupo. Ujue huyo amefadhili maovu. Kwa naomba mlijue kwa nukta hiyo Waislamu wanaopambana na dini Tanzania, wengi wetu ni maskini sana, ambao wamekosa duniani wanaitaka akhera.
Kwa tunakomea mlijue namna hiyo. Nataka nimalizie sababu za kuharibika kwa figo zilizobaki. Nilitaja kule sababu tano na huku nataja tano tena, tutaendelea na siku nyingine kama Mungu atatuafikisha kutupa uhai mwema. Ndugu zangu, ugonjwa wa figo umekuwa ni tishio na ni pigo na ni tisho kwa wanadamu wengi duniani. Ni tishio na ni tisho, lakini Qur'ani hii ndio mwongozo na ndio tiba. Hakuna kitabu kinachoweza kukizidi Qur'ani. Na Mwenyezi Mungu mitume wote amewaleta Middle East, Mashariki ya Kati. Kwa nini awalete pale tu, asiwapeleke Ulaya, asiwapeleke Amerika, asiwapeleke Afrika? Waarabu, haya mambo sikilizeni, mnaojua Kiswahili mnisikilize kwa makini. Kwa nini mitume wote Mungu awaleta hapo? Au labda tuwakumbushe amewaleta vipi? Ukimsoma nabii wa kwanza, Nabii Adam, Nabii Adam alayhi salatu wasalamu ameishi nchi moja inaitwa Iraq. Ukisoma katika Biblia, Iraq ni uhuru wa Kaldayo. Hii ni Middle East, nabii ameishi pale wa Mungu. Ukimsoma Nabii Lot na Nabii Ibrahimu, au wote wameishi, wamezaliwa hapa Iraq, wakafanya hijra wakaja Misri, ni Afrika lakini Mashariki ya Kati. Wakaja moja kwa moja mpaka Palestine. Palestine Ibrahimu amekaa pale, ni Mashariki ya Kati. Baadaye akaenda akakaa Saudi Arabia, na ushahidi wa kukaa pale Saudi Arabia ni maji ya Zamzam na kuta mbili za Al-Kaaba alizinua Nabii Ibrahimu na mwanae Ismail. Na maji ya Zamzam yametokana na Ismail alipomlaza chini mama yake. Ukisoma hata katika Biblia hii hapa, Biblia hii ukisoma Mwanzo 21 mstari wa 14 inaeleza. Sizungumzi akili zangu, nazungumza maandiko matakatifu yaende yakakukomboe wewe mwanadamu, uepukane na kuwa mtumwa wa shetani. Na ndio maana tunataka tufanye mihadhara watu wayajue haya. Ukimsoma Nabii Musa amezaliwa Afrika hapo Misri, amekwenda kuishi Madian kwa mzee Shuaib. Madian ya zamani sasa hivi ni Lebanon. Ukimsoma Nabii Yahya ambaye ni Yohana Mbatizaji wa Kristo anamwita, yeye amezaliwa Syria, pale Damascus mpaka leo, Mashariki ya Kati, taifa la Waarabu. Ukija kumsoma Nabii Isa ambaye ni Yesu Kristo, yeye amezaliwa hapa hapa Israel na akaja Misri, akarudi pale Israel Bethlehem, akazunguka Tel Aviv, Galilaya, wapi Kapernaum. Hiyo yote ni Israel, na Israeli ni Mashariki ya Kati. Wamejitoa kwa kiburi chao Mayahudi na kwa chuki ya kuchukia Waarabu, lakini ile yote ni Mashariki ya Kati, ni nchi ya Waarabu. Na kwa nini kwa Mashariki ya Kati? Kwa sababu Mayahudi au Waisraeli na Waarabu wote ni wa baba mmoja. Huyu wa baba mkubwa, baba mdogo. Waisraeli kutoka kwa Isaka, Waarabu kutoka kwa Ismail. Ismaili mtoto wa Ibrahimu, Isaka mtoto wa Ibrahimu. Huoni kwamba wao ni ndugu moja? Ukija kumwangalia Nabii Suleimani ameishi Palestine, na yeye ndiye aliyejenga msikiti wa Baitul Muqaddas, upo mpaka leo, mpaka kesho upo. Hii ni historia kubwa ya Uislamu. Sipendi kuzama sana huko, tutazama siku ya muhadhara ambayo Mungu akijalia tukapata wafadhili na wadhamini, inshallah Mwenyezi Mungu atakulipeni kila la kheri. Watu wamekuwa wanapata maradhi sasa ya figo. Napenda nilizungumza na hili. Kuna vitu vinavyosababisha watu wapate maradhi ya figo. Watu wa zamani hawakupata maradhi haya. Sababu ya kwanza, siku ile nilizungumza sababu nne. Nazungumza kipindi hiki tena sababu kama nne. Mungu ameharamisha pombe, lakini watu wasiokuwa na uwezo wa kufikiri wakasema pombe tunywe tu kwa kiburi. Hakuna kitabu kilichohalalisha pombe. Hii ni Qur'ani imeharamisha pombe, Biblia hii imeharamisha pombe. Kwa mtu akinywa pombe amekunywa yeye, sio vitabu hivi. Mimi sipo kwa ajili ya kusema kwa chuki. Hata huo Ukristo hakuna aya hata moja Ukristo ameambiwa ukanywe pombe. Hakuna. Ukimwona mtu anakunywa pombe ni kwa akili zake, anavuta bange ni yeye. Sasa katika tafiti za kidaktari za kitaalamu zinasema miongoni mwa mambo yanayofanya watu waharibike na figo ni kunywa pombe kupita kiwango. Wametumia kupita kiwango, lakini kutaka kuhalalisha watu wanywe kidogo, lakini pombe ni haramu, ina maradhi na ina madhara mabaya. Wataalamu wasomi wakubwa ambao wamefanya tafiti za kisayansi wanakuambia sababu inayopelekea mtu kuharibika kwa figo ni unywaji wa pombe.
Unywaji wa pombe. Sababu ya pili, na pombe Mungu amesema ni haramu. Sababu ya pili inayopelekea watu kuharibika kwa figo hovyo hovyo, figo imekuwa leo ni ugonjwa ambao imekuwa ni kama ni uniform, ni kunywa painkiller. Painkiller ni dawa ya maumivu, au wengine wanakunywa mapanado, wengine wanakula tramadol. Akisikia tu mgongo kidogo au kichwa amekunywa painkiller. Ndugu yangu, unapokunywa hii dawa, hii dawa sio tiba, inakwenda tu kuparalyze ile sehemu inayouma, inapofanya pana kuparalyze, lakini haitibu. Lakini sumu yake yote inakimbilia kwenye figo. Figo inajikuta imebeba mzigo mkubwa sana. Figo inajikuta imebeba mzigo mno mzito sana. Hatima yake muda kidogo unakuja kujikuta figo zinaanza kuharibika. Mungu atukinge na tuepushe nao. Sababu nyingine inayopelekea mtu kuharibika kwa figo ni matumizi ya kafeni. Kafeni inapatikana kwenye kahawa au kwenye chai. Kuna mtu anakunywa makahawa utafikiri ana vita na kahawa. Kunywa kikombe kimoja viwili basi. Hata hii chai tunayokunywa leo ni tatizo. Kwenye kafeni au kwenye chai, kinywaji hiki kinasababisha mtu kwenda kuharibika figo. Jamani, hizi ni tafiti za kitaalamu. Usione umevaa kanzu, kama unaona unatengeneza propaganda, nenda kwa daktari wako kamuulize hivi ninavyokueleza. Watu wa zamani walikuwa watumii hivi vitu, ndio maana walisurvive. Walikuwa wanakunywa uji, wanaweka asali, na Mungu amehitaji asali, Qur'ani imehitaji asali. Mtume amesisitiza tule asali. Hata katika Biblia Yohana Mbatizaji alikuwa anakula asali na nzige akiwa nyikani, asali na nzige akiwa nyikani. Leo mtu asali kula hataki kula. Kwa asali na uji wa mtama mweupe ndio tiba nzuri kabisa. Dalili ya pili, yani uharibifu wa pili, sababu ya nyingine inayopelekea mtu kuharibika kwa figo ni uvutaji wa sigara. Jamani, kitu Mtume akikisema akifai akifai. Mwingine unamkuta sigara, ukimwambia sigara acha, hii makuruhu bwana, hii makuruhu bwana. Wewe makuruhu hapo, wakati sigara ni uharibifu. Sigara inaenda kuharibu afya yako. Tena umekuandikia tu wataalamu, ni hatari kwa afya yako. Vuta, lakini hatari kwa afya yako. Sigara. Kwa uvutaji wa sigara unapelekea kwenda kuharibu figo. Waulizeni madaktari wenu. Mungu ameshasema msiziangamize nafsi zenu kwa mikono yenu nyinyi wenyewe. Sababu nyingine ambayo ni ya mwisho, inapelekea kuharibu figo ni kula protini kwa wingi. Protini inayotokana na wanyama, ikiwemo maziwa, ikiwemo nyama, mafuta ya wanyama. Hii protini haifai. Ndio maana hata mtu mwenye sukari anaambiwa asitumie red meat, nyama nyekundu, kwa sababu unapoila hii figo inashindwa kuchuja sumu yake na inashindwa kusagwa kwa wakati, hatima yake figo inajikuta imebeba mzigo mzito sana. Sababu nyingine ni uzito uliopitiliza. Mtu ufanye mazoezi, mwili unakuwa mzito, hatima yake figo inajikuta inabeba mzigo mzito uliopitiliza kiwango, hatima yake unakwenda kuhatarisha maisha yako, kuharibu figo. Nimependa nieleze na katika hili nalo, ili watu wajue afya zao zinakwenda vipi. Ugonjwa wa sukari na presha ambayo inaweza kusababisha sindikizo la damu, kuanguka ghafla na kupoteza maisha yako. Usifike ukagharimu huko. Afya ya mwanadamu ni gharama, uhai mwanadamu ni gharama. Bado tunahitaji uwepo wako. Sasa kuna dawa nzuri sana hii ya kula kwa yule mwenye sukari, na popote ulipo, uwe Ulaya, Ufaransa, popote, nisikilize, acha kiburi na dharau. Usiyemjua usimdharau. Dawa hii ni dawa mjarabu sana kwa mtu yoyote mwenye tatizo la figo, mwenye tatizo la sukari. Na hiyo sukari kama utaiacha inakusababishia uharibifu wa figo. Kwa dawa hii unaweza ukaitumia asubuhi, mchana na jioni, na sio chungu. Ni dawa nzuri, unakunywa una enjoy, unakula hii dawa na chakula kiko hapo, utakula vizuri, unakunywa asubuhi, mchana na jioni.
Brother, ukitumia kwa siku 40 inakwenda kurekebisha kongosho yako, inakuwa safi kabisa. Sio kushusha tu, yani inakwenda kutibu, kurekebisha kongosho yako, kongosho iweze kuwa active, kongosho iweze kutoa insulini kwa wingi na kukaa safi kama mtoto ulipozaliwa na kama ulivyokuwa balehe. Hii dawa utaipata popote ulipo, tupo. Ukiwa nje ya nchi, Ulaya, Marekani, Uingereza, Kanada, Labuni, utaipata kwa kutumia usafiri wa DHL. Wewe tupigie simu yetu hiyo hapo kwa njia ya WhatsApp. Dawa hii nayo kwa wale watu wenye pressure. Pressure ni ugonjwa hatari sana. High blood pressure. Itakwenda kurekebisha mishipa yako, itakwenda kufumua, kusafisha mwili, kuondoa cholesterol na mishipa yako yote ya damu, kuifanya ikawa safi, damu yako ikazunguka vizuri, ikaacha kwenda kwenye msukumo wa kuchechemea damu kwenye mishipa yako. Popote ulipo tupo. Na vile vile tunayo dawa yetu moja ambayo tunasema kikamata uchawi. Maradhi mengi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema itafika umma wangu, maradhi mengi yatakayowaua yatatokana baada ya kada ya maradhi yanatokana kadari ya Mungu, maradhi yatakayofuata yanatokana na uchawi na ushirikina. Wengi wanalogwa, uchawi uko na wachawi wapo, lakini wako wapi? I don't know, mimi sijui, Mungu ndo anayejua. Lakini kinga ni bora kuliko tiba. Kuna watu wakilala walali usiku, miili yao inachoka sana, anaamka asubuhi amechoka, utafikiri amefanya kazi usiku. Ni kweli amefanya. Wengine analala usiku anaota analishwa vyakula, ni kweli unalishwa na wachawi. Wengine maisha yake yanaharibika, ile familia yake na watoto wake, ni kweli wanakuharibia washirikina na wachawi. Sasa uko mti ambao mti huu tunaita kikamata wachawi au kishika mchawi au kishika wachawi, kisafisha mwili. Kama Mungu atakujalia dawa hii ukaipata shekhe, basi unaweza ukakufuru ukasema Mwaipopo ni nabii au Mwaipopo ndio aliniloga, lakini wallahi itakufanyia maajabu makubwa sana. Waislamu aminini, Mungu ameumba miti. Miti inasema na inasikia na miti inatibu. Hata hizo dawa mnazokula za wazungu ni miti. Dawa mti huu ukiupata, na bahati nzuri mtu unachimbwa kwenye milima mirefu, milima mirefu, misitu ya mbali. Dawa hii inatoka, huu mti unaota juu ya mlima, juu ya mlima kabisa. Na huu mti ukiupata, ukiuvuna mti huu, wafasirina wanasema shetani hakai kwenye huu mti, kwa sababu mti unautisha. Ukipata unga wake ni mweupe, unachanganywa miti karibuni 7, ni mweupe sana dawa yake, kama unga wa sembe, na ni laini kama unga wa ngano. Ukiona utasema ni unga wa ngano. Kama unavyoona mweupe na mwili wako utakuwa mweupe. Kuna watu wana mikosi, wana nuksi, kifanya kazi hapati pesa, pesa ikai, anachukiwa paka na watoto na mke, haowi, haolewi, ofisini akienda apandi cheo, ampandishi, yani mambo yake yote yanaharibika. Takupatia mti kikamata wachawi, na kama unataka uwakamate wachawi, takupatia dawa hii, wallahi utawakamata. Nitakuelekeza tu, mwagia kidogo ndani ya nyumba yako, mchawi akija na kula mweleka. Ukiweka kwenye maji koga, nyingine weka kwenye mafuta paka, ni nyeupe wala unuki, mweupe. Mwambie tu mtu nataka paka dawa hii, atainuka kwenye kiti, atakupisha kwa anatetemeka. Dawa hii hata kama kuna mtu ndugu yako amefungwa jela kwa kuonewa, wewe paka, nenda mahakamani, mwambie nimekuja kumdhamini fulani bin fulani, atakwambia basi zamana iko wazi. Akipata bahati mtu mwenye kesi dawa hii akaipaka akasimama mbele ya hakimu au jaji, lazima atetemeke. Ni wake zenu, ni mashamba yenu, wendeni mtakavyo, sio mtakako. Unapata na thawabu na starehe unapata. Kwa ndivyo ilivyo hata hii miti na hizi dawa, ukitumia kinyume na Mungu anavyotaka, basi kweli utaangamia. Ukitumia Mungu anavyoelekeza na mitume anavyoelekeza, utafanikiwa. Ukitaka dawa hii na mti huu, kishika wachawi, wadhalilishe wachawi nyumbani kwako. Kuna watu hawalali, nipigie namba yangu ya WhatsApp hapo. Hata Ulaya mnalogana sana, Walabuni ndio usiseme wachawi wako. Mchawi anashindwa kufika Maka na Madina tu kwenye ile misikiti na pale kwenye Alkaaba ndio anashindwa, ile ndio kiboko yake. Lakini kokote mchawi anafika na popote anakuloga. Kwa hiyo kama una matatizo hayo na mengine na vidonda vya tumbo na kadhalika, hebu nitafute kwenye simu yangu ya WhatsApp. Hiyo hapo simu yangu kwenye skrini yako, mimi nitakupokea, nitakusaidia popote ulipo. Sisi tupo, iwe Ulaya, iwe Marekani, iwe Warabuni, iwe Afrika, tupo, tutakuhudumia tu, lakini dibeti inakuja, usikose. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi.
Tunao mengi ya kusema, lakini muda umekwisha. Kama vile alivyosema Yesu, ninao mengi ya kuambia, lakini ninaenda zangu, na mimi nina mengi ya kusema, lakini muda umekwisha. Kwa hiyo tutaeleza mambo mengi sana katika mjadala wetu unaokuja, na tutafundisha vizuri Yesu ni nani, Muhammad ni nani, Qur'ani kitabu gani, Biblia ni kitabu gani. Tutaeleza vizuri kabisa. Kwa kama una uwezo, support jambo hili inshallah. Mimi nikutakie mchana mema, Mungu akuondoshee maradhi ya moyo na maradhi ya kimwili. Kwa haya machache, usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Endelea kufuatilia channel yetu ya Sheikh Mwaipopo TV, utapata mafundisho mengi. Kazi yetu ni kufundisha, kuelekeza, kukemea, kuonya na kutoa maelekezo yaliyokuwa bora, namna gani ya kuondokewa wewe na mifumo mibaya ya kishetani. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.